Na target ya wanafunzi ambao tumewa target wakati jengo litakapokuwa limekamilika, tumewa target kama wanafunzi 50. Hao ndio wanafunzi ambao watapokewa katika jengo hili la first floor ambao tulijenga pamoja na jengo la second floor.
Second floor ni mahali
Hapa kupandika, lakini umepanda vipi?
ha?
Ngoja, hazina shida hizi.
Hazina shida.
Basi kama hakuna shida
Wewe najua ni mtu wa mazoezi waogelea baharini bana.
na kabisa. Mimi itaweza kuja. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah. Wa baad, napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru mandugu zetu wote wale ambao ni sababu ya sisi kuweza kulifikisha jengo hili la msikiti hapa palipofikia.
Nani Evan?
Kama mnavyoona, alhamdulillah tumeweza kufika kwa slabo, sinaita slabo ile juu.
Changia juu tupande juu hebu. Labda tutaka tupande juu kidogo.
Oh, na pia twapenda tuambia kwamba tumebadilisha barnamiji ya msikiti huu. Ilikuwa baada ya kukamilika hili jengo la msikiti juu tuufanye ni msikiti wa wanawake pamoja na wanawake kupata elimu, kusomeshwa, lakini sahihi tumebadilisha, tumeona kuwa kuna jambo ambalo litakuwa ni aslahu, ni bora zaidi na lina suluhu zaidi kuliko vile tulivyokuwa tumepanga awali.
Lakini sasa tumebadilisha.
Nao ni kuwa juu tutafanya jengo la madrasa ya tahfidhul Quran, yani watoto, malengo iwe ni watoto kuelimishwa elimu ya dini pamoja na kuhifadhishwa kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thumma baada dhalika pia tutaendelea juu tuweze kuweka jengo ambalo litakuwa wale watoto wakilala hapo, bi maana itakuwa ni boarding. Kwa hivyo hivi sasa target yetu ni kuwa baada ya kumaliza jengo la msikiti juu tuweke jengo la madrasa tahfidh, na juu zaidi huko flati ya pili tuweze kuweka jengo la watoto kulala kama boarding. Basi tutafurahi zaidi iwapo mtaendelea kuchangisha ili tuweze kulikamilisha jengo la chini na tuweze kwenda jengo la pili ambalo litakuwa ni first floor, na baada ya hapo tukamilishe jengo la tatu ambalo kwamba litakuwa ni second floor.
Evan, tuweke hapa. Au hapo
Second floor, so second floor.
Second floor ni mahali pa kulala boarding.
Na itakuwa ni mahali pa kulala.
First floor ni
First floor itakuwa ni madrasa ya tahfidh al-Quran, na second floor itakuwa ni mahali pa kulala, bi maana itakuwa ni boarding.
madrasa.
Na makusudio yetu ni kuwapokea wanafunzi kama 50 hivi, sio wanafunzi 50.
Ha? At least target kama 50.
Na target ya wanafunzi ambao tumewa target wakati jengo litakapokuwa limekamilika, tumewa target kama wanafunzi 50. Hao ndio wanafunzi ambao watapokewa katika jengo hili la first floor ambao tulijenga pamoja na jengo la second floor.
Second floor ni mahali
Hapa kupandika, lakini umepanda vipi?
ha?
Ngoja, hazina shida hizi.
Hazina shida.
Basi kama hakuna shida
Wewe najua ni mtu wa mazoezi waogelea baharini bana.
na kabisa. Mimi itaweza kuja. Basi hatuna mazungumzo mengi ila ni kuendelea tu kuwaomba ndugu zangu watazamaji waliopenda, tuendeleeni kuchangisha ili tuweze kuweka slabo,
Hii ni first floor sasa.
na baada ya hapo tuweze kuendesha juu jengo la first floor.
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah, naam, mashallah Abu Shuraim amekuja tena kututembelea leo alhamdulillah, na sasa hii tuko kwenye slab ya first floor. Naona sasa hapa first floor, zamani aliko tumeamua tutafanya ni msikiti wa wanawake, Unaona, lakini sasa hii tumeamua kwamba tunataka kufanya markaz ya tahfidhi Qur'an. Naona sasa hii first floor itakuwa ni markaz ya tahfidhi Qur'an, alafu second floor itakuwa ndio mahali pa watoto kulala. Naona sasa wewe tunahitaji sana usaidizi wenu. Unaona, manake bado tunahitaji kusema la kweli. Unaona, kinguvu za pesa kidogo hatuna kusema la kweli, ndugu zangu Waislamu. Sasa tunahitaji ili tujiendeleze hili jengo kwa ukamilifu. Naona manake wewe wajua kwamba ground floor naona ni msikiti, alafu first floor itakuwa ni markaz ya tahfidhi Qur'an. Naona sasa tumeona kwamba tutarget watoto kwa sababu watoto ndio mustakbali wa kesho. Naona sasa tumeonelea sisi, tumekaa chini na hii kamati, ona tukaonelea kwamba wacha tuifanye tahfidhi Qur'an. Naona sasa ndio
Na hata wazee ikiwa watakuwa wako,
kutakuwa taalimu.
tutaweza kuwafanyia kitengo chao hata kama ni klasi moja pia wakaweza kupata.
Kabisa kabisa. Naona sasa pia wewe kutakuwa na taalimu pia ya watoto kwenda wale ambao wanakuja na kwenda zao manyumbani. Inshallah basi wana ndugu zangu wana Waislamu tunawaomba sana wana mtusaidie kusema la kweli kwa hali na mali. Wana kwa sababu hili ni jengo la Allah. Naona ni jengo ambalo tutahifadhi kitabu cha Allah. Sasa alhamdulillah. Kwa hivyo ni hayo tu mimi inshallah.
Basi ndugu zangu watazamaji wapendwa, naendelea kuhimiza na kuhimiza kwa sababu kama unavyoona si jengo la gharama ndogo. Hii slabu hapa peke yake inaenda takriban milioni 1, slabu peke yake. Alafu tuenue juu, alafu juu kutakuwa tena na slabu nyingine ambayo kwamba itaenda kama milioni 1. Mbali na hizi kuta zitakazokuinuka pia ni gharama ambazo kwamba hizo kuta zinaweza zikaenda kama 600,000. Vyuma kama unavyoona ni vyuma vile vya gharama. Kwa hivyo lazima kidogo tukaze kamba, lazima tukaze kamba. Ni tofauti na majengo mengine, mara nyingi tunafanya msikiti simple, lakini huu ni msikiti ambao kwamba tunataka pia kubeba majengo mawili juu, jengo la tahfidhi al-Quran pamoja na masomo ya kawaida na pia jengo la boarding, tukikusudia mahali pa kulala watoto wale ambao watakuwa.
Na ni jengo la msingi wake, waambie ni msingi wa ghorofa tatu.
Kabla miaka 10 nilikuwa nataka kununua kiwanja hapa, miaka 15.
Okay.
Basi iliniingia nia hii hii ya kuwa nikinunua kiwanja nijenge madrasa, lakini kisha hatukununua tena, na ile sehemu tuliona kuwa ni sehemu ya maji, yani salama ilikuwa ni karibu na season ya mvua, tukaona kwa kuna ishara ya maji kujaa.
Okay, mashallah. Inakataa. Okay. Ndio. Okay.
Basi lakini ilikuwa mmetia nia lau hivyo hivyo, na ilikuwa hakuna majumba, ilikuwa hakuna, ilikuwa ni msitu.
Okay.
Basi nilitia ajabu,
Barabara hii ile upande ule sio?
hapana, hii sehemu nafikiri baada ya nyumba tatu nne ilikuwa ni hapa,
Oh, kwa shamba hii yetu.
ni shamba hii itakuwa Karisa, sijui ilikuwa kisema
Okay, okay. Hapa kuna ziwa. Hapa kuna ziwa hapa.
kuna ziwa Basi kununua tena.
Ziwa la maji. Okay.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.